Mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure, nikisaidiwa na mwelekezi wangu leo ambaye ni Ambrose Wangila. Huenda mazungumzo ya uwiano yakasambaratika. Hii ni kutokana na matamshi ya viongozi wakuu serikalini wakiongozwa na Rais William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua kupuuzilia mbali mazungumzo hayo. Gachagua amedai kuwa tayari kinara wa Azimio Raila Odinga alikuwa amefanya mazungumzo na Rais William Ruto na kuafikia matokeo yake. Mwandishi wetu Felix Wanjala na mengi zaidi.
Matamshi yanayoweza kusambaratisha mazungumzo ya uwiano yanayoendelea Bomas jijini Nairobi yanazidi kutolewa na viongozi wakuu serikalini. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua akihudhuria mazishi katika kaunti ya Machakos aliwalenga viongozi wa upinzani. Gachagua amemwambia Kalonzo kwamba hana lake katika mazungumzo hayo.
Hii mazungumzo yanaendelea inaongozwa na Mheshimiwa Kalonzo. Hapo hakuna kitu mngoje, there is nothing for you to wait from there. 2018 Raila alienda handshake na Uhuru Kenyatta. Hakumwambia Kalonzo, hakuenda na yeye, akaenda akatengeneza deal yake na Uhuru Kenyatta wakamalizana.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua alizidi kufichua kilichoendelea wakati kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga alipokutana na Rais William Ruto huko Mombasa.
Will come out of those talks is a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. So nyinyi Wakamba mungoje hiyo mazungumzo, mtakuja kutafuta sisi because there is nothing.
Gachagua amedai kuwa Raila Odinga aliwasilisha matakwa yake binafsi. Naibu huyo wa rais amesema Kalonzo Musyoka anatumika vibaya.
Mazungumzo Kalonzo ametumwa, hakuna kitu hapo ya kuzungumza. Raila tayari atasema mambo yake, alimalizia Mombasa. Hii ni mambo tu ya kuzungusha Wakenya, kuzungusha Wakenya. There is nothing.
Wadadisi wa siasa nchini wanasema matamshi ya kiongozi wa hadhi ya naibu wa rais huenda yana maana fiche kisiasa. Wengi wa wadadisi hao wanakiri Gachagua kuwa kioo cha serikali. Rais William Ruto akiwa Nakuru, matamshi yake yalionekana kuenda sambamba na naibu wake Rigathi Gachagua.
Majamaa bado wanatuzungusha ati wanatafuta kazi, ati wanatuzungusha ati tuongee, ati ndio kazi ipotekane sijui wapi, ati kazi ya nani, ati kazi ya nani, ati nusu mkate sijui nini. Mimi nataka niwaulize nyinyi, mnataka hii mambo ya tuendelee na mambo ya nusu mkate sijui na sijui nini? Ah, bana, hiyo watu nimeambia wakwende kabisa.
Sasa muungano wa Azimio umeratibu masuala tano kushughulikiwa. Naibu rais anawataka wakazi wa Ukambani kutafakari umuhimu wa masuala hayo kwao.
Ametafuta rais juzi, hakuja na Kalonzo. Hakuna mambo ya Kalonzo aliongea, aliongea mambo yake. Yes, hakuna kitu ya Kalonzo alitaja, aliongea mambo yake, ya mtoto wake, ya bibi yake na watu yao.
Rigathi Gachagua aliendeleza siasa zake kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, alimkashifu kwa kufanya salamu za heri na Raila Odinga. Matamshi ya viongozi hao wawili, Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, yanakinzana na kamati inayoongoza mazungumzo hayo.
Sasa Kalonzo, kiongozi wa heshima ya Wakamba, mtu amesoma, a doctor, mtu ya sheria, amepewa ajenda kwenda kuzungumza mambo ya kuzunguka round. Huyu Raila hakuna kitu anatafuta, alitaka tumpatie serikali nusu mkate, tukasema hakuna.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.